Baada ya baadhi ya mashabiki wa mnyama Simba hapo jana kuita conference na kulaumu kwelikweli, hasa wakitupa lawama nyingi mno kwa mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo, wakimweleza kama sababu nambari moja ya wao kutokufanya vizuri kunako Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambako mpaka sasa kwa hesabu za kawaida mnyama Simba amekwisha kutupwa nje ya mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mashabiki hao waliongea kwa jaziba kwelikweli, wakitupa kila lawama, kila neno la ubaya kwa mwekezaji kadri walivyoweza. Lakini cha kushangaza leo, baadhi ya mashabiki hao wameonekana wakiomba radhi mitandaoni kwa kile walichokifanya jana. Ni nini kimetokea hapa katikati mpaka mashabiki hao kutokea mitandaoni na kuanza kuomba radhi? Mimi sifahamu, lakini mashabiki wenyewe hawa hapa wakiomba radhi, wasikie.
Nimekuja sawa, kutokana na sintofahamu iliyotokea jana. Sisi ni mashabiki wa mpira. Na shabiki wa mpira siku zote sawa, anaweza akawa negative, anaweza akawa positive, anaweza akawa vuguvugu, anaweza akawa moto au akawa baridi kabisa. Sasa Simba hatujazoea maisha tunayopitia msimu, tabu hatujazoea, especially katika mashindano ya kimataifa. Ligi ya ndani it's okay, lakini sio kimataifa. Kimataifa sisi ndio ilikuwa kichaka chetu. Lakini mwisho wa siku msimu huu, misimu 7 nadhani sasa hivi mfululizo tunaingia makundi, tumezoea tunafuzu. Bila shaka yoyote, hata itokee sintofahamu aina gani lazima tufuzu. Lakini msimu huu ngoma imeshindikana. Mechi na Experience di Tunis tumeianza vizuri dakika 45 za kwanza, tumepata goli 2, lakini mwisho wa siku jamaa amerudi amefanya comeback na bado kidogo tu tufungwe. Ile hali ilitustua. Sawa, tukawa hatujui sasa tushike wapi, mchawi nani? Umeelewa bwana? Ndio ikabidi katika speculation zetu tukaja tukaupata ufafanuzi huu ambao tulioupata, ambao jana tukafikia mwafaka kwamba tumekutana na upande huu, sasa tukutane na upande huu. Huu upande wa pili ukawa mgumu sana kupatikana. Sawa, kwa hiyo sisi tukachukua maamuzi jana kutokana tulipata maelezo ya upande mmoja, lakini jana ile ile baada ile sintofahamu kutokea, sawa, na mwenyekiti wa bodi kutoa ile taarifa kwa umma, umeelewa bwana. Sasa pale ndio ikabidi sasa hata na wao wasuke, watoe tena, watafute na watupe taarifa zilizokuwa rasmi. Sasa mimi kama mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba siko radhi kuiona Simba inafanya nini, inapasuka katikati. Sasa Simba inatakiwa irudi, tuwe kitu kimoja, tuwe na nguvu moja, yaliyopita sindere. Sawa, kuna ligi inaendelea, kuna mashindano mengine yanafanya nini, yanaendelea. Sasa ili turudishe Simba yetu, lazima turudi katika mstari uliofanya nini, ulionyoka. Kwa hiyo kikubwa tunaomba radhi kwa kile kilichotokea jana. Sawa, ni jaziba zilizotuzonga kutokana na aina ya matokeo tuliyopata kwa msimu huu na maendeleo ya timu yetu, na kutokana na maelezo tuliyopata kutoka upande mmoja, upande wa pili tulikuwa tujafanya nini, hatujaupata. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa kile kilichotokea jana, na tuko pamoja na mwekezaji wetu. Sisi kama mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba na mainfluencer ambao tuna watu nyuma yetu. Kwa hiyo tunamwomba radhi mwekezaji wetu, tuko naye pamoja.
Huyo ni GB64, shabiki maarufu kwelikweli wa mnyama Simba, na huyu hapa ni mwingine, msikie.
Naitwa Dr. Mohamed Hamis. Mimi ni shabiki maarufu wa klabu ya Simba. Na jana tumesimamisha nchi kwa sababu ya press ambayo tumeifanya mimi na mwenzangu. Imekuwa ni discussion ya taifa, sio taifa tu, bara la Afrika limesimama. Unajua, kuna wakati unaweza kukosea njia wakati wa kwenda, lakini sio wa kurudi. Na sisi kwa sababu tulikuwa tumeshafanya jitihada za kadha wa kadha kutafuta upande wa uwekezaji kwa ajili ya kutaka kujua ili kutubalance kile ambacho kiko ndani ya klabu, ikashindikana, ndiko ambako tukaja na azimio la jana kumpa masaa 72 mwekezaji. Hiyo kauli tunaivunja, na niseme tu tuombe radhi kwa sintofahamu hiyo, lakini sisi ni Simba na tupo kwa ajili ya maslahi ya Simba. Kelele za jana na za leo zinavyoendelea ni kwa sababu tunaipenda Simba ifanye vizuri, ipate matokeo mazuri, tufanikiwe ndani na nje ya uwanja, tufanikiwe kwenye ligi za ndani na za kimataifa. Msimu huu umekuwa msimu mbaya sana kwetu. Tunajiuliza kama kimataifa tumeishia hapa kwenye group stage ambayo miaka 7 hatujazoea, je, ligi kuu itakuwaje?
Ndio maana kunakuwa kuna tension, jaziba, hasira kwa ajili ya kuweza kama hivyo ambavyo tumezitoa. Kwa kimsingi niseme sisi tunatambua uwekezaji mkubwa ambao ameufanya Mohamed Dewji ndani ya klabu yetu ya Simba. Mohamed Dewji Mo ametoa Simba mbali. Ni mtu yoyote anafahamu. Ni mwana Simba pekee asiyekuwa na akili anaweza kusema Mohamed Dewji hana faida ndani ya Simba. Tunajua alipoingia Simba ilikuwa alikuta Simba kwa nafasi ya 87. Sasa iko nafasi ya ngapi? Ya 5 barani Afrika. Ni faida za wawekezaji, hatupuuzi. Lakini kama kutakuwa kuna shida, ni vyema ikawa tunaambiwa ili tusije tukatoa statement kama za jana, ili kubalance, tusije tukamuonea nani mtu, kwa sababu wote sisi tupo kwa ajili ya kupigania klabu ya Simba, upande wa mwekezaji na upande wa wanachama ambao sisi ndio timu yetu asilimia 51. Kwa hiyo kikubwa turudishe falsafa ya nguvu moja, tuwe kitu kimoja, tushirikiane na mwekezaji na uongozi uliopo madarakani ili tuipeleke Simba mbele. Kwa hiyo kuanzia leo hiyo kauli tunaifuta ya kutaka kumpa masaa 72 mwekezaji, tunaiondoa kwa maslahi mapana ya klabu, kwa maslahi mapana ya wana Simba, ili Simba isonge mbele kwa kushirikiana wa uongozi uliopo pamoja na mwekezaji, tusonge mbele. Simba nguvu moja. Jana baada ya kutolewa, unajua sisi press yetu ya jana, mimi na GB ndio press ya kwanza kuvunja rekodi dunia, yani Tanzania tangu miaka 5 iliyopita. Haijawahi kuwa press kubwa kama ile. Press imetizamwa na watu zaidi ya bilioni 1 mpaka dakika hii kwa ndani ya masaa 24. Maana yake dunia nzima imeona. Kwa hiyo viongozi upande wa wawekezaji wakataka kujua shida nini kwa hao vijana. Kwa nini? Tukawaambia ni kwamba mliweka uzio sisi kuwafikia tupate right information, taarifa sahihi, ili tunapokuwa tunawaambia wana Simba tunakwama hapa kwa sababu 1 2 3 4. Unaelewa? Upande huko wanachama tayari tumeshapata taarifa ambazo ni sahihi. Je, upande wenu tupeni na nyinyi ili tuweze kubalance story, ili tunapoisemea Simba mazuri kwa ajili ya faida ya Simba, tuende katika mlengo ambao ni sahihi na taarifa ambayo ni sahihi ambayo haiwezi kuzua nini taharuki. Kwa hiyo tumepata ukweli. Kwa hiyo tulipotoshwa baadhi ya taarifa, baadhi ya taarifa ni sahihi, zingine tulipotoshwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tayari tumepata sahihi na tunaujua ukweli kuanzia sasa. Kwa kuanzia sasa wana Simba, matatizo yetu tutatatua sisi wenyewe, na haina haja ya kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kueleza watu wengine, sababu ni vitu ambavyo ni vya kifamilia, haviwahusu watu wengine.
Sawa, kila kitu kiko nini? Kiko jikoni, kinapikwa. Swala la wanachama wapya liko jikoni, swala la wawekezaji wetu liko jikoni, ukomo wa wanachama liko jikoni. Sawa, wanachama wajiandae kadi zao za mashabiki kuelekea kupata katika kadi za nini? Za wanachama. Yaani kila kitu, yani baada ile ya jana ni mshtuko. Kwa hiyo imeenda kustua kila kitu, kila kitu kiko katika nini? Katika njia iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo wana Simba tunaomba radhi na mashabiki vile vile, tunaomba radhi viongozi wetu, tunaomba radhi hata fans wetu, kwa sababu Simba wana fans na sisi tuna fans. Kwa hiyo tunawaomba radhi fans wetu wachukulie vitu vya kawaida, kwa sababu binadamu huwezi ukawa positive siku zote, lazima siku nyingine unaweza ukawa nini? Negative.
Mashabiki na wanachama wa Simba ni utulivu. Tuwe na utulivu hata kipindi hiki. Migogoro na mivutano haiwezi kutusaidia na klabu ya Simba. Simba itajengwa na Simba wenyewe kwa nguvu moja ya kushirikiana na sio marumbano na mivutano. Haina afya na klabu. Tuwe kitu kimoja, tuipende Simba, tuweze kuisaidia Simba kufika kwenye nchi ya ahadi ili tuvuke kwa pamoja.
Nini maoni yako? Tuandikie hapa chini kwenye comments, lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe channel hii ili uendelee kupata habari kemkem za kimchezo kutokea hapa hapa SportVia.